Ushindi wa Yesu.
Ni uhai wangu.
Mimi naitwa Yusufu Mshandete, kila mtu nafikiri ananifahamu, ni mwenyeji kidogo katika kanisa la The Greens of Eden Ministry.
Amen. Amen.
Nina shuhuda moja kama sio mbili.
Amen.
Namtukuza sana Mungu, nampenda sana Mungu, na pia nampenda pia mke wangu.
Amen. Mke wake tafadhali alipo jamani, asimame, wengine wamfahamu. Haya, huyo ndio mke ambaye anasema anapendwa jamani. Haleluya. Aha.
Kabla sijafika katika kanisa hili, nilikuwa kikazi Mtwara kama sales and marketing manager kampuni ya Asa Petroleum ambayo ni kampuni ya mafuta. Nimekaa kule kipindi kirefu, lakini nilikuwa niko mbali sana na familia. Nikaanza kumwomba Mungu kwamba nipate kazi ambayo nitakuwa niko karibu na familia yangu ili tuweze kuendesha maisha kama inavyoelekea. Bahati nzuri nilivyokuja hapa, ilifika tu siku nikaamua sasa kwamba hii kazi ya huko mbali sitaki tena. Nataka nipate kazi ya hapa Dar es Salaam ambayo nitakuwa niko karibu na familia yangu. Mke wangu aliniambia, mbona unataka kuchukua maamuzi magumu sana? Kwa nini usitafute kazi kwanza kabla hujaacha huko? Lakini nikasema Mungu ndo anayejua na maamuzi yangu ndo nilichukua hayo. Baada ya wiki kama mbili yalifuata maombi ambayo ni ya siku 40. Tuliingia kanisani hapa na kila mtu aliandika maombi yake manne kama tulivyokuwa tumeelekezwa na Pastor Paul na mtumishi Joshua. Mpaka tunamaliza, kabla hatujamaliza, Mr. Paul aliniambia, Bwana Washokela ana ujumbe wako, ukimaliza maombi umuone. Ilikuwa ni siku moja ya jioni, akasema sawa. Tumemaliza maombi hapa, nikamtafuta Washokela akaniambia, nimepata maono kwamba kabla ya mfungo huu haujaisha utakuwa unasherehekea masuala ya kazi, utakuwa umepata kazi. Nikasema Mungu ni mwema, nasubiri hiyo kitu. Nikaendelea na maombi, lakini siku zile 40 zikaisha, ila mtumishi Joshua akaomba yale maombi aondoke nayo kwenda Kinyembanyemba kama tunavyozungumza kwenye maombi yake ya siku 40. Tukakubaliana na hiyo. Ndani ya siku hizo 20 nilikuwa nimeomba maombi kazi sehemu mbalimbali, lakini katikati hapo kabla mtumishi hajafika kwenye siku 20, nikiwa nimelala tu nyumbani, tena kampuni ambayo hata siijui, sijawahi kuomba huko kazi, nikashangaa napigiwa simu, Mshandete, umeshapata kazi? Nikasema bado. Nikamwambia basi uje huku tushirikiane pamoja, kampuni yetu naona imekuwa sasa hivi tunahitaji sales and marketing manager. Kasema Mungu ni mwema, nikajua mtumishi aliyeko Kinyembanyemba tayari ile karatasi atakuwa ameshaigusa.
Amen.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Joshua na kuwashukuru watumishi hawa kwa sababu wanayoyatenda ni makubwa, lakini binadamu kwa roho ya kawaida huwezi ukajua kwamba kinachofanyika hapo unakiona ni kama kitu kidogo. Watu wanakimbilia kwenye mafuta, wanakimbilia kwenye vitambaa, lakini Mungu yuko hapa. Nimeenda tu kuripoti pale 1 2 3, nikakuta mkataba tayari umeshaandaliwa, hata sijazungumza hela ni kiasi gani, nakuta hela iko pale. Pengine nilichokuwa nataka kukiomba kingekuwa kidogo kushinda hata hiyo ambayo niliomba. Baada ya siku 2 naambiwa hela ya safari hii unatakiwa utembelee kanda ya Ziwa. Ndio maana kama hamkuniona kwa muda wa wiki 2 nilikuwa niko huko. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na nazidi kuwatia moyo, kama nafasi yako haijafika hujui iko njiani, lakini watumishi hawa Mungu yuko hapa. Nashukuruni sana, asante sana.
Amen. Kwa hiyo mzee Mshandete Ile kazi imepatikana hapa Dar es Salaam, sio mbali kabisa na
Imepatikana hapa Dar es Salaam na ofisi iko Victoria. Kuna ghorofa moja limeandikwa Tanzanite Pub, floor ya 8. Ukifika pale utaona imeandikwa Danvic Petroleum. Tuko hapo.
karibu sana.
Amina.
Kwa hiyo familia sasa hivi ipo karibu na amani.
Nafikiri mke wangu sasa hivi yuko na raha yote pengine tangu.
Haleluya. Sasa mama Mshandete, hebu njoo basi kidogo tafadhali. Ni vigumu wakati mwingine kwa watu ambao tupo kwenye ndoa kuweza kuelezea au kuzungumzia ni ugumu gani ambao ulikuwa unapitia wakati mume akiwa mbali. Hebu tuambie mazingira ya sasa na zamani yakoje, wakati mume akiwa huko kusini huko na sasa hivi Bwana amemfanyia muujiza, yupo hapa hapa mjini.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Yote kwema. Furaha yangu tuendelee kumtukuza Bwana. Amina.
Piga Yesu makofi. Umemsikia sasa, furaha yake ni kuendelea kumtukuza Bwana, na furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Mungu awabariki sana.